Wanane wamepata ajali baada ya gari iliyopanda aina ya costa kupasuka mpira na kuanguka maeneo ya Fuoni wilaya Magharibi B. Tukio hilo limetokea tarehe 26 mwezi wa 7 2023 majira saa 6 mchana, wakati gari hiyo yenye namba za usajili Z194JJ iliyobeba abiria wanane ikitokea Fuoni kuelekea mjini kupasuka mpira na kuanguka maeneo ya barabara ya Fuoni msikiti wa Waarabu. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio na kufanikiwa kuondoa gari hiyo iliyokuwa katikati ya barabara hiyo. Akizungumza juu ya tukio, dereva wa gari hiyo Rajab Juma Silima amesema.
Muda kama saa 6 dakika 40 kwenda 50. Zangu kituo cha polisi Fuoni naenda Kwerekwe. Nimetokezea mpira umepasuka hapa kwenye kona, kupasuka ikanizidi, ikaja upande wa pili wa barabara ikadondoka.
Naye afisa mteule daraja la kwanza kutoka kikosi cha zimamoto Kwerekwe Ali Hamadi Abdallah anaelezea juu ya hatua alizochukua na kuwashauri madereva kuwa na tahadhari wanapokuwa barabarani.
Tumepokea taarifa kwa njia ya simu kama kuna gari imepinduka maeneo ya Fuoni Krosini. Hatua tuliochukua ni kutoka na gari kwa ajili ya kwenda kwa maokozi. Na tumefika katika eneo la tukio, tumekuta kweli gari imepinduka. Hatua tuliochukua ni kunyanyua gari. Ushauri wangu kwa madereva, ushauri wa madereva wasiwe na mwendo kasi wanapokiwa, hasa wanapo katika eneo la barabara, kwa sababu barabara ina mambo mengi. Sasa unapopakia hasa kama daladala inapakia inachukua watu wengi na kila mtu anakuwa wake iko vipi.
Sheha wa Shehia Fuoni Chunga Karume Ali Mohamed ameomba Wizara ya Mawasiliano kuweka alama za barabarani ili kuonesha tahadhari kwenye eneo hilo.
Kwanza nitoe pole kwa majeruhi wote ambao waliopata ajali leo, lakini pia katika sehemu hii tunazungumza sasa hivi ni cross, kwa kweli ni cross, niseme kwa lugha nyepesi mauaji, kwa lugha ni cross haitimizi mwezi ajali hapa huwa zinatokea. Ningeomba Wizara ya Mawasiliano basi ianze kuweka alama pale kuanzia mita 6 kule kuonyesha kama huku kuna cross ambayo ni hatari.
Majeruhi wa ajali hiyo wamefikishwa kituo cha afya Fuoni kwa ajili ya matibabu. Nikiripoti la Fatima Mohamed.